Shuhudia matendo makuu ambayo
Si utuambie
Yesu amenitendea.
what is your name?
My name is Eliab Joash. Na ushuhuda kwa ajili ya kazi yangu pale ambayo tuna
Kazi gani? Unaweza ukawa unauza majeneza alafu unatuambia kazi yako na sisi tunapinga kufa.
na ofisi pale, mimi na mke wangu pale utakuja, tuna chaji simu za watu pia na pesa kidogo.
Sawa.
Sasa kipindi tunaanza, baada tu ya siku hapo ambazo zimepita kama miezi miwili mitatu, kwa kweli hali ilikuwa haiko vizuri, maana na laini moja ambayo inalipa na tili ambayo tili inalipwa kwa mwezi, lipa unalipwa kwa siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ile laini yalipa kwa siku unatoka na 4,000, 5,000, alafu tili kwa mwezi unaweza ukalipa 60,000. Lakini baada ya kuwa na ile karatasi afya ya uchumi, kwa kweli namuona Mungu akitenda jambo. Kwenye tili imeongezeka, nalipwa 105,000 kwa mwezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu kwenye lipa ninalipwa kila siku, unajikuta umetoka umetoa mpaka umefikisha kiasi cha 15,000 kwa siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nimemuona Mungu ninapotembea kwa kasi. Alafu kitu kingine, siku moja baba akasema hapa, Mungu akukutanishe na watu wenye baraka zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukawa tuko pale ofisini, mtu mmoja akasema mimi nachukua namba yenu hii ya lipa, takuwa natoa naingia hela. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini yuko akaenda kwake, alipokuwa huko kwake yeye anatoa hela zinaingia dakika mbili tatu 15,000, dakika mbili tatu 30,000. Hapo akija kuingia anasema nipeni 20, anaondoka. Akirudi tena, hebu ameshatoa tena hata laki, anasema hebu nipe 50,000. Akirudi nipe 20,000. Mwisho wa siku ananyamaza. Sasa tunajiuliza tumpelekee hizi hela nyumbani au?
Hata injia yeye kwa mna wake.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kweli umeona Mungu, nafikia hatua kwa hatua niliyoipiga ni kubwa sana kwangu mimi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Natakiwa ukanunue na kiwanja.